Lakini niwashukuru sana viongozi wenzangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa namna tunavyofanya kazi kwa ajili ya kusaidia ustawi wa nchi yetu, utaifa wetu, kudumisha amani ya nchi yetu. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itaendelea kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika misingi yake mikuu ambayo iliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba utaifa wetu na amani yetu ndiyo vipaumbele vyetu kama Watanzania. Jumuiya hii inaundwa na viongozi wa dini pamoja na wale viongozi wa mila, ikiwa na malengo ya kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu, mahusiano tulionayo ni vitu ambavyo vinaendelea kustawi na kudumu. Na sisi kama Watanzania tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameendelea kutufanya kuwa tunasikilizana, lakini si kusikilizana tu, bali tunavumiliana. Wakristo na Waislamu tunaendelea kuvumiliana, na tusiruhusu hata kidogo uchochezi wa namna yoyote ile, udini wa namna yoyote ile. Ni vitu ambavyo ni hatari sana. Tanzania tuiache iendelee kuwa ni kisiwa cha amani. Huu ni mkataba ambao tulio saini na HWPL juu ya namna tutakavyofanya kazi kati ya JMAT pamoja na HWPL duniani. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itafanya kazi kimataifa katika swala la amani. Sio kazi ndogo, kwa maana tutasaidia amani ya dunia.
Jambo la kwanza kabisa, sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumefaidi kujenga mahusiano ya kimataifa na taasisi ya kimataifa. Hiyo ni faida kubwa sana ambayo sisi tunaiona tumeipata. Lakini jambo la pili ni kusaini mkataba wa kufanya kazi pamoja na shirika hilo la kimataifa juu ya masuala ya amani. Mwenyekiti wetu taifa alifanya kazi hiyo. Jambo la tatu, mratibu wetu taifa Mheshimiwa Fatuma Frederick Kikris kupewa ubalozi wa amani duniani kupitia shirika tanzu la HWP lijulikanalo linaloshughulika na amani kwa wanawake liitwalo International Women Peace Group. Lakini jambo la nne, kukutana na wadau mbalimbali wa amani duniani, hivyo kukuza mtandao wa kufanya kazi na watu wengi duniani kwa ajili ya amani ya dunia, lakini zaidi sana nchi yetu ya Tanzania.
Tija ya kwanza ni kuitambulisha Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ya Amani na Maridhiano Tanzania katika ulimwengu mzima, katika dunia. Ndio maana ameonyesha mkataba. Mkataba ni ishara mojawapo kwamba jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania haiko tu Tanzania sasa, iko kimataifa. Kwa hili ni jambo kubwa sana na tunampongeza sana sana mwenyekiti. Jitihada zake na utendaji wake umefikia hapa. Mambo haya mazuri yanatokana na utendaji pia. Kwa hiyo utendaji wake umefanikisha tufikie hapa tulipo. Tunaingia mikataba na jumuiya kubwa kubwa katika kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwepo duniani. Na sisi wa Tanzania tunahitaji kusimamia hilo na kuendelea kufanya katika ustawishaji wa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tija ya pili ni kwamba nchi yetu pia imeheshimishwa kwa namna kubwa, sababu shehe anaposimama na kuzungumza anajulikana kwamba anatoka Tanzania na anaizungumzia Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo kwa njia ya uongozi wake hata nchi yetu inajulikana kimataifa kwamba ni kisiwa cha amani kama ilivyo.